Lakini kama umechumbiwa alafu umekaa umekuwa nyong'onyo, uolewi, utabaki hivyo.
But if you have been proposed and you are just weak, you'll not be married.
Unachumbiwa unaachwa, unachumbiwa unaachwa, unachumbiwa unaachwa, kwa sababu huna maarifa ya kujua kwamba inatakiwa ukuze imani.
You'll be proposed and you'll be left. Because you don't have knowledge to know that you have to increase another faith.
Ni kiwango kingine cha nini? Cha vita.
It's another way of fight.
Kila hatua ina vita yake.
Every step has its own fight.
Ngoja nikuambie hii.
Amen.
Umetoka nyumbani, umepigana vita, ukamshinda adui, ukaja kanisani.
You are from home and you fought a fight and you defeated the enemy. You came here in the church.
Sawa, umeshinda kwa imani hiyo.
It's true you've been defeated by your faith.
Kuna imani nyingine ya kupigana vita, ya kusikiza neno la Mungu.
There's another faith of fighting, of listening to the word of God.
Huo usingizi mbona hujasinzia nyumbani wakati unatoka?
The sleep that you're having, while you are sleeping now, you didn't sleep at home.
Kwa nini usinzie hapa? Ni aina nyingine ya vita.
So it's another type of defeat.
Hapo uko vitani, ndio maana unasinzia.
You're in church and you're feeling sleepy.
Hiyo ni aina nyingine ya nini?
That is another type.
Ushamshinda kule kwa imani ulionayo, na yale mapepo umeyashinda.
You defeated him in the faith you had. You defeated the demons.
Umekuja kanisani, inua kiwango kingine cha imani, mwambie Mungu, nataka nikusikilize, iwe jua iwe mvua, nakusikiliza.
Now you're in the church. You have to raise another faith. God, I want to listen to you. To have that faith of listening and subdue your body and stay comfortable.
Alafu unautiisha mwili wako, unakaa vizuri namna hii. Ukitaka kumnani macho hivi unamwambia wewe,
When you feel sleepy,
si ulikuwa unataka kufanya hivi, unatoa macho kama unataka kubanwa na mlango hivi.
and devil wants to make you sleepy. No, say no.